Balozi Karume amesema hayo katika kikao cha pamoja cha wahandisi wa Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Usafirishaji cha kutathmini utendaji wa wizara katika kurejesha huduma ya miundombinu ya barabara na madaraja yaliyoharibiwa na mvua kisiwani Pemba.
Na mimi nawashukuru kwamba mlisikiza niliyosema, mlijiandaa na maandalizi yenu ndio kuja kuonekana hapa ndio kama vile mlifanya rihasa. Kwani mlikuwa mnajua likitokea jambo kama hili tunafanya nini. Na nimeonyeshwa picha za ile njia ya kutoka mkoani, nikaona hapa hapapitiki, kwa sababu upande mmoja kule hapa kwenda chini sana na ile slope ni kubwa sana. Nikaona hii inaweza ikamumunyika mpaka na sehemu ya huku pia inaweza kaenda kule.
Katika kikao hicho, Katibu Mkuu wa Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Miundombinu Mustafa Aboud Jumbe amewapongeza wahandisi hao kwa kuirudisha huduma mawasiliano kwa muda mfupi na wananchi kuweza kuendelea na shughuli zao za kawaida.
Juhudi zenu na umoja wenu na mashirikiano yenu. Wazee wanasema umoja ni nguvu, na ni kweli nguvu yenu imekuwa kubwa, maana hakuna sehemu iliyopita. Kumekatika Pujini, kumekatika Kipapo, kumekatika Changaweni, kumekatika wapi kule Mangweni, mote mmerekebisha. Hata viongozi wa juu wa kitaifa wameshangaa.
Naye afisa mdhamini wa Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Usafirishaji Pemba, Hamadi Ahmed Baucha, na mhandisi wa wizara hiyo wameahidi kuyafanyia kazi maagizo hayo kwa kuhakikisha wanayasimamia na kazi inaendelea kama ilivyopangwa.
Kama vile ambavyo tulifanya kazi katika emergency, na hizi kazi zote tutafanya, na pale ambapo tutahitaji msaada, basi tutatoa taarifa ili kuhakikisha kwamba tumemeet kile kitu ambacho kinatakiwa na wizara katika hali yote ya engineering situation yote ya katika barabara.
Kwa hiyo kwanza tunarudisha mawasiliano na kurekebisha rekebisha kidogo, at least mawasiliano endelee, alafu baadaye tunakaa kama ulivyotuagiza kutafuta chanzo ni kitu gani.
Juma Musa, ZBC, Pemba.